Halo Kai, mambo? Poa mzima? Kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Nimeongea na Pejo ila naona kama hanielewi. Yaani hapa tunakoishi sasa hivi kuna mambo ambayo siyaelewi. Yaani huyu jamaa tunayekaa naye ana roho mbaya sana.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ndugu zangu,
Na kuuliza mara ya mwisho, ulikuwa unaongea na nani?
nilikuwa naongea na ndugu zangu.
Ushakuwa kiburi, si ndio? Sikiza kwa makini. Nimekusikia vizuri sana, ulikuwa unaongea na nani na mlikuwa mnaongea nini. Nakupa onyo. Kuanzia leo uyaonayo na uyasikiayo humu ndani yaache hapa hapa, hayakuhusu.
Mwenyewe sijasikia na sijaviona na sivihitaji.
Narudia. Kuanzia leo sitaki kusikia ukifuatilia maisha yangu. Ulioyaona na ulioyasikia hapa ndani achana nayo. La sivyo utakiona cha mtema kuni.
Sijayasikia na sikuogopi.
Sasa wewe endelea kutokuniogopa, endelea kusema hayakuhusu, endelea kusema haujaongea na mtu yoyote. Ila lipo. Hey, halo. Nakuja.
Ng'o, muone.
Ah, poche poche. Ah, taalamu poche.
Mwanangu sana.
Ah, ah. Vipi?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Ah, fresh tu.
Wapi wewe tena saizi baba?
Ah, mizunguko tena, si unajua tena.
Eh. He.
Wewe umetoka wapi bwana?
Nimetoka hapo juu saizi naingia hapo chini kidogo kucheki mama. Unajua muda.
Naelewa muda mrefu kweli.
Eh, muda mrefu wapi sasa unaelekea?
Hebu kaa chini tubonge kidogo hivi.
Ah, poche.
Sema muda kweli mwanangu.
Safi, naona leo umenipigia kanzu ya blue bahari alafu una kitambi kwa mbali kimekubali.
Ah, mambo ya kupata naniliu mahala pa kufutafuta kioo.
Nini hiyo?
Si unajua sasa hivi nina smartphone.
Eh. Ah ah. Eh.
Ah, simu yangu waliiba, si unajua tena kisoswadu kile sokoni huko.
Ah.
Sasa kuna mwamba akapita gengeni kwangu pale akawa anauza kisoswadu fulani kidogo dogo hivi.
Mm. Eh. Eh.
Ndio nikaona sio mbaya na mimi niingie duniani.
Na wewe uingie kwenye ulimwengu duniani. Nipange mwanangu kwanza.
Sema nilikaona jambo hivi.
Bila hela.
Ujue nilikaona kutafuta kuna mtoto mmoja hivi. Nimekutana naye, umeona?
Wapi tena?
Ah,
Poche poche poche.
mimi ni mtoto wa kiume Isma, umeona?
Unapaweza huko? Utakuwa ukai tena pale kitengo pale, utakuwa ukai.
Hapo ndo sina uhakika.
Oho.
Sema ncheze mtoto yule.
Eh.
Mtoto wa kuita Pejo. Yaani kuhusu kuumbika mtoto.
Pejo. Ah.
Ukicheki.
Kwanza umemuonaje onaje Poche huyo mtoto? Mpaka kaa kichwani namna hiyo mpaka umeniweka chini hapa mshikaji wangu.
Oya mwanangu, ndio maana nakwambia kila siku mimi nina macho ya rohoni.
Poche wa miusho.
Yaani mtoto nikisikia hatua zake tu na sauti alikawa anaongea, unaona kabisa hiki chuma.
Cha moto.
Mtoto nzungu sio nzungu. Sauti nyororo kweli, yani nikisikia ananimaliza.
Vipi kwanza na ushamwambia?
Ndio nikaona kutafuta sasa kukupa mipangilio. Wewe si mwanamuziki, umeona?
Ndio. Kabisa kabisa.
Unichore misitari malyrics yale ili nikikutana na mtoto niweze kumpangilia ndonga.
Sasa inabidi uwasilishe jambo. Inabidi jambo liwasilishe Poche, yani usikae nalo. Watu watakuja wacheze na nafasi na fursa hiyo.
Kwani labda nikuulize swali moja hivi. Yule shemeji mwanamke wako yule, wewe ulimpataje pataje? Yaani taje yule ndio likaandika lyrics misitari ukaona mwimbia.
Amna maneno kidogo mazuri na uongo.
Sema kuna uongo hapo ndo naona kuna tabu.
Kwa nini?
Yaani mimi na swala la uongo likaka kushoto kweli.
Kidogo. Maana bila kuwadanganya Poche. Uchukui round.
Sema labda nikupe namba yangu mpya hivi.
Ne. Kwa ile ya mwanzo haipatikani tena.
Si unajua tena kama ni pa kupanga simu si ndo walikiiba ile.
Itaje kwanza ni kuflash hapa.
Ni 0717
0717
24
24
11 08.
11 08. Namba rahisi, namba za kujichagulia hizi.
Kuna mchizi tu alipenda ndo kufanya kunisajilia. Mimi nimeelewa nchizi yangu.
Hii lazima litimie.
Hapo fresh tu.
Lazima litimie.
Basi sawa, mimi kuna mtu naenda kuncheki kati hapo.
Mimi ngoja niwaidagaa. Ngoja niwaidagaa, ngoja niwaidagaa.
Unawaida gae? Hamna noma, hamna noma, poa basi.
Au sio? Basi kila hatua dua.
Kila hatua dua tutasomana basi.
Unyama basi. Haina noma.
Hamna noma nchizi.
Poche.
Nchizi wangu ndelevu kweli hivi.
Haya.
Mchizi wangu kweli kweli. Siku moja Mungu atambariki, wakina Diamond wenyewe watansoma, maana mchizi anapiga kazi kweli kweli. Yes mama.
Mke wangu, kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu kwa kutupa pumzi, kwa kuibariki ndoa yangu mimi na wewe. Unajua kuna vingi sana tumepitia, lakini changamoto tu kama changamoto zingine. Unajua mke wangu, mimi na wewe ni mume na mke, na nahitaji tuongee swala moja kwa userious. Yaani sasa hizi nahitaji tuwe serious kweli. Ni kuhusu kati yangu mimi na wewe, najua familia yetu. Kwanza kabisa, kwanza juu ya kiumbe ulichokibeba. Unajua kiukweli huyo mtoto ambaye atakuja, nataka awe ni mtoto ambaye atakuwa ana maamuzi magumu, yaani kwamba ni mtoto ambaye atakuwa anabeba maono kama baba yake. Tena yani kwamba pale ambapo mtoto fulani hivi, sitaki asome kwenye shule za Kayumba, nahitaji mwanangu asome private, international, kwa sababu shule za Kayumba zinayumbisha yumbisha, ni mtoto yani kuna wakati ubongo unakuwa unayumba, unaenda huku unakuja hivi, kwa unakuta mtoto ukimwagiza, ukimwambia lete chumvi anakuletea sukari. Mbona Kayumba hii? Sio, unanielewa mke wangu? Kwanza huyo mtoto atakapozaliwa, naamini katakuwa ni ka beautiful fulani hivi. Sijui kama atakuwa ka kiume, lakini najua kabisa atakuwa wa kike.
Kwanza nataka mwanangu aje kusomea sheria au mwanasheria amenyoka tena, ili aje kuwatetea wanyonge na nyumba yetu ile ambayo ichukuliwa. Najua. Alafu hili yani nikisema lijitu ambalo linanikwaza kwenye maisha yangu mimi, hili hapa.
Nani?
Sikusemi wewe mke wangu. Hivi huyu anafanya nini humu ndani?
Sasa wewe umemuona hapa?
Sasa jamani, si hayupo hapa.
Hapo umemuona?
Si picha yake hii hapa inakaa inazagazaga humu ndani, inaonekana hata mtu akija hapa anajua huyu ndo labda ndo mhusika mkubwa hii nyumba. Mhusika mkubwa mimi na wewe mke wangu. Yaani hapa ilibidi ikae picha yangu mimi na wewe, alikadhalika na mtoto wetu kwa sababu ndo familia. Mimi kwanza ukimwangalia kama mchawi si mchawi, yani sijui yani ukimwangalia usoni, this is she.
Rudia tena.
Sasa mbona nicheka?
Mungu wangu nipe uvumilivu mie.
Kwa sababu mimi naona kama hata mimi na wewe kufarakana ile ndoa yetu, kuachana mimi na wewe ila ile nyumba kuuza, mimi nafikiri huyo ndo kama sababisha. Ukimwangalia kabisa unajua kabisa huyu mchawi. Unajua kuna mchawi yani haujiulizi sana. Ni kwanza mimi natoa picha zake. Ukimwangalia usoni kama we usiniangalie hivyo. Jini si jini, msukule si msukule. Sasa si jamani, yes, wewe hebu muangalie. Si msukule kabisa huko. Msukule.
Picha za watu hizo unazipeleka wapi?
Hizi picha ikibidi hata kuwepo humu ndani. Sawa? Ni tishio la amani juu ya maisha yetu mimi na wewe. Sawa? Za kuchoma moto.
Uchome moto picha za watu.
Sasa wewe unalimwachaje shetani kama huyu, jini kama hili?
Unamjua vizuri yule wewe?
Kwanza mimi nachukua
Jitu, usiache picha za watu. Jitu, picha za watu hizo ujue. Wajitu wewe.
Achana nazo.
Jitu.
Acha.
Vizuri unamfahamu.
Wewe Pejo. Pejo. Unalaje saa hizi mtoto wa kike wewe, mtu mwenyewe mfanya kazi. Nini?
Wewe vipi kunifuata chumbani?
Nini yani?
Vipi wewe unaona sawa kutoka huko ulikotoka kuja chumbani afu niko peke yangu?
Nisikilize wewe, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Naingia chumba chochote wakati wote naotaka. Wewe bwege nini wewe?
Hauko timamu wewe. Hii nyumba ina mipaka yake. Yule demu wako ambaye anakuweka hapa ndani hajakwambia uingie chumbani kwetu muda unaojisikia. Sijui unanielewa?
Sikiliza mtu, tusiongee sana, mimi sijaja kwa ajili ya shari hapa. Unajua nini? Ude mwenzako kidogo akili haiko sawa. Wewe ndio jembe langu. Unajua nakukubali. Unajua hilo nakukubali yani. Alafu bila wewe long time. Kila mipango ambayo unataka kumpa Au kila onyo nalompa hanielewi. Haya masuala ya kutaka kuharibiana ugali mimi sipendi. Wewe unanijua vizuri na hapa unajua lengo langu ni nini. Sasa yule dem kila nikimuonya asitafute ukaribu na mke wangu kuniharibia, hataki kunielewa. Sasa sikiliza. Mwambie yule dem aache kunifuatilia. Nitakuja kumuua mchana kweupe. Mimi kama mwanasiasa ni unapokaa kaa kwenye anga zangu na kupoteza.
Jambo lako la wewe na Mlasa mimi linanihusu nini? Si mnapenzika nyinyi? Si mna mapenzi shata shata, mnapendana? Mambo yenu malizeni huko. Haya nihusu.
Nishakwambia nakukubali. Kwa hiyo unanikataa au sio?
Sikukatai, sijaja na wewe hapa, nimekukuta. Wewe si ndo baba mwenye nyumba? Maliza mambo yako kama baba mwenye nyumba. Yangu mimi yaache, yako na yaacha. Haya nihusu.
Kwa hiyo unataka kushindana na baba mwenye nyumba, si ndio?
Tokea nimekuja muona na dili na wewe. Kilichonileta ndicho ninachokifanya, na wewe fanya kilichokuleta humu ndani. Tusiingiliane kwenye njia zetu.
So unataka kushindana? Poa, tushindane.
Na hiyo mifuta mkuja nayo yani?
Kuhusu haya mafuta nilikuwa nimesahau. Nimekuletea zawadi ili uanze kupaka, maana tangu uje hapa ndani unapauka kweli kweli. Kiufupi wewe ni papau. Chukua.
Wewe mafuta ya mpenzi wako huko anakupa hela ukamnunulia unaniletea mimi? Tumia wewe hayo mafuta tena, ikiwezekana yaweke akiba, maana utakapotoka hapa umalio ukiisha utapauka kama ambavyo ulikuwa unafanya kazi kule feri. Muangalie kwanza. Hebu nipishe hapa nilale mimi.
Utakumbuka hayo mafuta.
Tena siku nyingine huyo demu wako akikutuma ukamnunulie vitu, peleka chumbani, usiniletee mimi vizawadi vidogo vidogo kama Mlasa. Mimi sio mtoto, sijui unanielewa. Malizana na demu wako chumbani kwenu huko. Chizi nini? Mario mkubwa wewe. Una usije kunisumbua tena siku nyingine, mwangalie kwanza. Kama kuingia chumbani kwetu, ngedele poli wewe. King'asilo!
Basi mwenyewe.
King'ang'a!
Mwenyewe.
Kinga!
Mbwa wewe.
Unang'ang'ania nyumba za watu, nyawe. Tafuta hela mwanaume wewe.
Atasikia.
Kumbe unaogopa? Nyoo, na nitakunyoosha. Utanyooka tu ngedele, umekuja kuwa.